Hapa ninazungumza mambo mawili tofauti.
Here I speak two different things.
Sema amen.
Amen.
Cha kwanza, naye alituokoa kwenye nguvu za nini?
First,
Za giza.
he saved us from the powers of darkness and he
Akatuhamisha.
Yes.
Lakini Biblia inasema alituokoa wapi kwenye nguvu za giza?
translated us. But the Bible says he rescued us from the power of darkness.
Inatupa siri kwenye kitabu hicho.
It gives us the secret in that book.
Inasemaje?
Aliifutilia mbali
Alifuta mbali ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake, huku haionyeshi alikuwa anafuta wapi, lakini anaifuta kabisa.
ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake na kuifuta kabisa. Yes. Kwa kuipigilia msalabani.
Aliipigilia wapi?
Msalabani.
Huku Kristo anapigiliwa msalabani, huku kule, huko Yesu anapigilia hati ya mashtaka.
Yes. Yes.
Unaona kulivyo tofauti? Na ilikuwa iwe hivyo.
And it was there.
Huku anapigiliwa msalabani.
Here he was nailed at the cross.
Kitendo cha yeye kufa huku kimempa uwezo.
The act of him dying here gave him power.
Kitendo cha yeye kufa huku kimempa nafasi ya kwenda huko kuchukua hati ya mashtaka.
The act of him dying here have given him position of going there to take the handwriting of ordinances.
Amen.
Yaani shetani anafikiri anammaliza Yesu, akajuta
I mean, Satan, thinking that he's finishing Jesus, and he regretted
kwamba ningejua ningemwacha tu anatembea duniani.
that if only I knew, I would leave him walk in the world.
Kitendo cha kufa huku kilikuwa ni kitendo cha kulipa gharama ya mashtaka tulionayo, kesi tulionayo.
The act of him dying here, it was the act of paying the price of the accusation we had, the cases that we had.
Ilikuwa ni kitendo cha kulipa gharama kwamba hawa sasa hawana kesi tena, sasa nina uwezo wa kuingia kwenye chumba cha hati ya mashtaka ambacho lazima nilichukue.
It was an act of paying the price that here they are no longer having cases. Now I can enter into the room of handwriting of ordinance. I can take.
Sema amen.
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 Akachukua hati ya mashtaka.
And he took the handwriting of ordinance.
Ukisoma maandiko, Yesu Kristo alienda mpaka kuzimu.
If you read the scriptures, Jesus Christ, he even went to hell.